Na mama, kama kuna uwezekano wa kusolve tatizo ambalo linakuwa limetokea baina yenu nyinyi wawili, solve. Na wanasema huwezi kupata mke bora kama wewe sio mume bora, na huwezi kupata mume bora kama wewe sio mke bora. Jukumu la kuwalinda watoto ni sisi wazazi wenyewe, baba na mama. Yaani kuna ile dhana kwamba mama ndo mwenye jukumu kubwa la kulinda watoto. Hata we baba una jukumu la kulinda mtoto, kwa sababu mwisho wa siku yule mtoto majina yake hayanitambulishi mimi.
Mm.
Kwenye majina yake mtoto upo wewe baba.
Yanakutambulisha
Sasa ukiniachia peke yangu jukumu hilo kwamba mimi ndo naweza kuulea yule mtoto peke yangu, inakuwa sio sawa. Lakini pia mimi ni waase wanawake wenzangu. Asilimia kubwa wanawake huwa tunapiga kwa maneno, wanaume wanapiga kwa ngumi. Si tumeelewana? Pale ambapo imetokea ugomvi ndani, wanawake wengi huwa tunaamini mtetezi wetu ni watoto. Kwa nini watoto wetu wamekuwa wakigundua ugomvi wetu? Umepigwa wewe, unamkimbilia mtoto kwenda kumshika kwamba baba aogope kukusogelea.
iwe kinga.
Lakini muda huo tayari kuna kauli ambazo umeshamtolea yule mwanaume kule ndani wakati mnagombana nyinyi wawili. Umeshamtukana, yani sijui unanielewa, yani umeshamtukana kiasi kwamba umemtukana mpaka umemtukana tena. Sasa ule muda ambao wewe unaenda kumchukua mtoto kama kinga, kuna baadhi ya wanaume tena hasira imeshakuwa kiwango kingine. Yeye hatoangalia yule mtoto sana zaidi, atakuvaa pale pale mbele ya mtoto. Hicho ndo sababu ambacho watoto wamekuwa wakipata matatizo. Ukisikiliza mtu anachokisema kwamba wakati baba anataka kumkata alimwambia kama unaweza nikate.
Kata tena hapa.
Unaona? Tena kata hapa. Kwa sababu gani? Pengine tayari kashampa maneno ambayo yamemfikia hatua yule mwanaume sasa hebu acha nifanye maamuzi haya. Kwa hiyo penye kujishusha, hebu tujishushe kwa ajili ya hawa watoto.
Yeah. Na kujiweka salama, wewe unamwambia kata, akikufyeka kweli shingo.
Na sehemu kata. Na sehemu ya kukimbilia isiwe kwa mtoto, yani kinga isiwe mtoto. Na kuna wanawake wengine tunaenda mbali zaidi, unaita watoto, baba yenu kanifanyia hivi na hivi na hivi.
Eh.
Unatengeneza nini kati ya baba na mama? Unatengeneza nini?
Mm.
Hii inakwenda mpaka kuna yule mtu anakuambia mi baba alinikimbia wakati niko mdogo. Je, huyu una uhakika alikukimbia ama kuna vitu vilisababisha akakimbia?